Sana sana. Amen. Amen. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni mkuu sana. Wewe ni kiungo na ni mwili, ni kiungo na ni mwili wa Kristo. Ukae kama mwili wa Kristo, umtumikie Mungu kama kiungo na kama mwili wa Kristo. Sote kwa pamoja tunajenga mwili. Amen. Pastor Masanja ametukumbusha somo ambalo kama mna kumbukumbu nzuri liliweza kutufanya kila mmoja wenu akajiona sijafanya kitu. Nilipofundisha kwa habari ya mwili wa Kristo, tuliona na mtumishi wa Mungu amesema tuna deni. Jiulize, nimefanya nini? Ukisoma neno la Mungu, kazi yako itapimwa. Na hapa ndo nawashangaa watu, kwa nini mnaanza kuwa wengine mnajivutavuta kwenye kazi ya Mungu? Kwa nini wengine tunasubiri mpaka tubembelezwe ndio tufanye kazi hii? Leo ungeletewa Bartholomayo ambaye alichunwa ngozi akapikwa kwenye pipa la mafuta, wewe mwenyewe roho yako ingekuhukumu. Hakuwa anajivutavuta kama wewe. Paulo mtume anasema hata sasa hatujafanya vita kiasi cha kumwaga damu, lakini wao walimwaga damu. Mitume walihatarisha maisha yao kwa ajili ya kujenga mwili huu. Huu mwili ambao leo watu wataka wabembelezwe. Leo watu wengine hata kwa habari ya ibada wanatamani wabembelezwe, sio wewe, lakini wapo. Leo hata kwa habari ya kutoa kuna watu wanahitaji wabembelezwe. Jamani, hii kazi fanya ukijua siku ya siku kila mmoja atalipwa. Haleluya! Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja wakati nilipokuwa kule Arusha, akaniambia, Pastor Nathanael, wewe unajitoa unafanya kazi ya Mungu ngumu, unaombea watu wengi wanapona, kwa nini wadai hela? Nasema kuna mmoja atakayenilipa, maana hata wao wakinipa hawatalipa kile kinachotakiwa, watakuwa wanamshukuru tu Mungu, ila kuna mmoja atakayelipa. Yesu asifiwe. Niliwaambia kishindo cha Bwana, nikawaambia kwa nini nawashirikisha tufanye kazi ya Mungu. Mimi mchungaji wenu ningeamua kutapeli watu hapa, tungeshakuwa ungekuwa unaingia hapa chini hapa kioo tu nakiona hapa, yani ungeona wewe vitu, yani ungekuwa unaona vitu vya thamani sana sana sana, havingengojea hata muda mrefu, kwa sababu roho yangu iliniuma. Wakati mwingine unaombea mtu anapona, halafu mtu mwingine kama yuko mahali mbali mkoani anaambia naomba unitumie mafuta yako. Mama mmoja alipopona anatembea anasema naomba unitumie mafuta yako, mimi nitakuwa mteja sasa wa mafuta yako. Yaani wanaamini kwamba kila mtumishi ana mafuta yake anauza. Ndiko mahali dunia imefika. Kwa hiyo angekuwa tapeli ambia mimi nina makopo yale ya milioni 1, 2 kuanzia hapo. Na wewe mwenyewe si umeona dalili bwana, si umefunguliwa? Anasema leta, mimi hiyo sio shida. Lakini tunafanya kazi hii, tunajua watu hawawezi kukulipa, mbingu zitakulipa, Mungu atakulipa. Na wewe unapofanya, fanya kwa moyo, usitake tubembelezane. Sema amen. Elewa unafanya kwa ajili ya nani? Haufanyi kwa ajili ya mzee wa kanisa. Wakati mwingine unafanya kwa ajili ya uponyaji wa watoto wako mwenyewe. Wakati mwingine unafanya kile ulichofanya, kumbe mama yako mzazi anapona kupitia kile umefanya. Kuna siri kubwa kwenye hili. Wakati mwingine unafanya kitu, kumbe unafanya Za Mungu zikasababishe wokovu kwa baba yako ambaye ilibidi afe na tunguli, ilibidi afe na ilizi, lakini kwa sababu umekaa vizuri, umefiti vizuri kwenye nafasi kama kiungo, umesababisha mpaka baba roho ya wokovu inamwendea mpaka mama, kama ile roho iliyotokea kwenye familia ya Kornelio. Sema amen. Kornelio alikuwa na bidii, si kama unakumbuka, lakini Kornelio alikuwa na bidii. Hakuna shida yule mama, yule mtumishi wa Mungu, yule baba hakuona shida kabisa. Pastor Masanja alikuwa akitoa sadaka nyingi, si ndio hivyo? Ni Matendo 10 mstari wa ngapi? Kuna mtu uko hapo, usome haraka. Unafikiri Mungu kwa nini asingeishia pale? Alikuwa akitoa sadaka, si kuna nyingi pale? Hebu pitia hapo msomaji haraka.
Nasoma naanzia wa kwanza.
He. He.
Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu.
Ndio mkuu wa kikosi huyu, Kiitalia, mtu mtawa. Angalia sifa yake, kwa sababu ya hivyo alivyokuwa mtawa mchaji wa Mungu. Kwa nini? Kwa nini tunatambuaje? Mbele inatajwa sababu. Ndio,
Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
ndio. Alikuwa akitoa sadaka nyingi. Sadaka gani msomaji? Alikuwa akiwapa watu sadaka gani?
Nyingi
Sadaka nyingi. Biblia imesema sadaka nyingi.
na kumwomba Mungu daima.
Ndilo neno mmeliona. Siku nilipokuwa nafundisha kwa habari ya sadaka hapa, niliwafundisha kitu kinachoitwa sadaka nono. Wakati mwingine nikaambia nyewe wenyewe mkipewa vitu tu mnaviangalia, mnakikagua hichi nilichopewa ni cha shilingi 100, hiki nilichopewa ni cha 200, vya thamani mnavijua. Na Mungu naye anajua yule mtu anayejitoa, anatoa pamoja na umasikini wake, lakini amejitoa kwa viwango vyote. Mungu anaiangalia hiyo mioyo, halafu haiachi kama ilivyo. Huyu Kornelio alikuwa akitoa sadaka nyingi, hakuona shida kabisa, maana alijua mimi najenga mwili wa Kristo, ninaujenga. Kwa hiyo ninapofanya hapa, macho yangu hayamwangalii Mtume Petro, macho yangu hayamwangalii Mchungaji Nathanaeli, macho yangu hayamtazami Pastor Rodrick, macho yangu yanamwangalia Bwana. Nafanya kama kwa Bwana, na ndiyo sababu sasa Mungu anatokeza wokovu kwenye ile familia. Mungu anatokeza uponyaji kwenye ile familia. Nakwambia kuna familia zimepona kwa sababu alipatikana mtu mmoja akajitoa kama kiungo. Ghafla baba akapona, mama akaokolewa, kaka naye mdogo mtu wote sema amen. Sisi tumekuwa mashuhuda. Sasa wewe nakushangaa, wakati mwingine umeokoka umezubaa, wakati mwingine umeokoka unasubiri ukokotwe tu mpaka mchungaji wako akwambie jamani, kuna jambo fulani hapa. Hata ungeweza kuona kitu fulani kiko kwenye uwezo wako, unasubiri mpaka wakati mwingine wakutaje, wakati mwingine wakubembeleze ndio ufanye. Wapendwa, kazi hii ni ya Mungu, fanya, jitoe. Na wakati mwingine nuiza, Baba, ninapofanya hivi kumbuke, nikumbuke. Ninapofanya hivi nikumbuke. Ninapofanya hivi nikumbuke. Jamani, Bwana asifiwe. Nuiza, tamkia neno, ongelea kitu. Na wakati mwingine niwafundishe kanuni, hata sadaka zile mnatoa, wewe unatamka neno kwamba Bwana, mimi natoa, mazingira yangu sinayajua, nadaiwa kodi kule, mtoto kule hana viatu, karo ya shule hana, lakini mimi natoa Bwana. Na wakati ninatoa hapa, Mungu ninaomba unikumbuke. Sasa wao wote wanakuona unaenda tu kutoa, lakini mnanuiza kitu, wanakumbuka hii sadaka Iweze kuleta majibu kwenye mahitaji yangu. Toa kwa moyo, halafu utamwona Mungu. Mwingine akasema, "Pasta, mbona sasa wakati mwingine watu tunatoa, labda yumkini tulikuwa tubarikiwi, mnatoa." Kuna namna ya kutoa. Mwingine anatoa tu kwa sababu ni kipindi cha matoleo au anatakiwa atoe ili atimize utaratibu wa kikanisa. Nataka nikwambie, ujue unapotoa ufanye zaidi ya utaratibu wa kikanisa. Fanya kwa imani na kwa moyo uliothabiti, ndipo utakapoweza kumwona Mungu. Sema amen. Niliwaambia ni habari ya yule mama ambaye siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa akipita pale. Wakati anapita akamwambia, "Sasa tutengeneze chumba," si ndio? Si mnaikumbuka hiyo habari? Tengeneza chumba. Eh? Mtumishi wa Mungu karibu ule amekula chakula pale, kaondoka. Kesho anamwambia mume wake, "Tengeneza chumba." Wakatengeneza. Walipotengeneza akaweka taa. Mtumishi wa Mungu akatamka neno, familia ile ikabarikiwa. Naomba usimame. Unasikia deni wakati huu? Hili ni deni, ni deni. Hata wewe moyo wako unakwambia kabisa bado hujafanya.